Assalamu alaikum, tumsalie Mtume, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, kabla kabisa napenda kutanguliza shukrani za dhati kwa Allah Mungu wetu ambaye ameumba mbingu na ardhi. Na siku ya leo nimekuja pia kutoa shukrani kwenu nyie kwa support kubwa ambayo mmenionyesha katika kipindi hiki cha sasa. Kiukweli hamjaniangusha, hamjaniangusha, na mimi naahidi insha Allah kwamba sitawaangusha pia kadhalika. Nimeona ni rekodi ujumbe mfupi huu kwa ajili ya kuwapeni taarifa kinachoendelea. Msione kwamba tupo kimya, tuna changamoto ambazo tunapitia za kiufundi, lakini pia changamoto zingine za kiutendaji kazi. Kama mnavyoniona niko peke yangu, kwa hiyo uendeshaji wa channel kidogo unanisumbua, lakini pamoja na hivyo tupo katika mchakato wa kuandaa tamthilia ambayo ina stori nzuri kuliko stori zote ambazo mmewahi kuzishuhudia kuzitazama katika channel yetu kama hii. Tamthilia ambayo inakuja kuzungumzia masuala yote ya sasa ya kisiasa, ya kiuchumi na utamaduni. Tamthilia ambayo itaunganisha jamii mbili, Waislamu na Wakristo. Tamthilia ambayo itakava almost kila jambo la maisha yetu ya sasa tunavyoishi na tunapoelekea wapi, kwa sababu tunaamini kwamba tupo katika ukurasa wa mwisho kabisa wa historia ya dunia inaenda kubadilika. Kwa hiyo sasa hayo yote tumeingiza katika tamthilia ili watu wapate kuona, wapate elimu, pamoja na kupata elimu, lakini pia vile vile waburudike, pamoja na kuburudika pia watu wafanye maamuzi, wabadilike. Aiwa. Kwa hiyo tunaletea vitu kama hivyo. Vitu vizuri vinahitaji muda kuviandaa, lakini very soon katika hizi tarehe za mwanzo mwanzo mwezi wa 9 tutaanza kupandisha episode ya kwanza ya tamthilia kama hiyo, ili watu waweze kupata introduction, mwanzo, utambulisho, nini tunakusudia katika jambo kama hilo. Pamoja na hayo, channel yetu kama mnavyoiona kwamba ni channel ambayo pia imekaa katika mlengo wa kiimani zaidi, mlengo wa kiimani. Kwa hiyo tunawaombeni mshare haya mawaidha ambayo tuna upload. Mnanihuzunisha, mnanitia unyonge mnapokuwa kwamba amshei au amwangalii haya mawaidha ambayo tuna upload. Ni mawaidha haya ambayo yanahusu na nyie katika maisha yenu ya hapa duniani na akhera. Kwa hiyo tunaombeni mtupe support pia kwenye swala la mawaidha, mtazame mawaidha na mshare kwa wengine, ili tuweze kuleta mabadiliko chanya katika jamii yetu. Hatuigizi tu, bali tunafikisha na ujumbe wa Mungu ili uweze kuleta mabadiliko ambayo Mungu amekusudia yafanyike katika dunia kama hii. Pamoja na hayo pia tuna vitabu vya dini tumeandika. Tumeandika vitabu vya dini takribani 18, no, afan 16 mpaka sasa hivi, lakini pia kuna mchakato wa kuongeza vitabu vingine viwili vya dini ili vitimie 18. Miongoni mwa vitabu ambavyo tunavyo, mtu anaweza kuweka oda yake kupitia namba zetu za 0717 111 604. Kwa namba hiyo pia vile vile tunawaombeni kila mtu ambaye mwenye mchango wake wa hali na mali awasiliane na sisi kupitia namba kama hiyo ili tuweze kuliendesha ile gurudumu kwa pamoja. Hatumwachi nyuma mtu yoyote safari hii, sio Muislamu, sio Mkristo. Kwa yoyote ambaye ana imani ya Mungu, kwa yoyote anaamini kwamba Mungu wake ndiye aliumba mbingu na ardhi, na manabii wote ni manabii wa Mungu pasina kubagua, basi wewe jua uko sehemu salama hapa, twende pamoja mpaka mwisho wa gurudumu kama hili, wakati historia inaenda kubadilika. Kwa nini tunasema historia inaenda kubadilika? Kwa sababu mbele yetu very soon kuna vita kubwa inayokuja, vita ambayo inaenda kubadilisha kila kitu. Kwa hiyo kabla ya hayo mambo hayajachanganya kwa hivyo, inabidi tushafanya baadhi ya vitu vya kutuunganisha sisi sote ambao tupo kwenye channel kama hii, kiasi kwamba baadaye kwa tuje kupeana mpaka updates kinachoendelea na nini kinatakiwa kifanyike katika maisha halisi, sio katika tamthilia zetu hizi ambazo tunaigiza. Kwa hiyo vitabu ambavyo tunavyo, kwa mtu ambaye atakuwa yuko very interested kupata maarifa ambayo tunayo, maarifa ambayo tunataka yasambae kwa watu, ni vitabu hivi hapa. Mtu anaweza akaweka oda yake popote, tunafanya delivery. Kitabu cha kwanza kinahusiana na utukufu wa Qur'ani na Suratul Kahfi katika zama za mwisho. Cha pili kinazungumzia ilmu akhiru zamani. Ilmu akhiru zamani manake elimu ya nyakati za mwisho au dalili za kiyama. Kitabu cha tatu Imamu al-Mahdi na Tetemeko la Arabuni. Kitabu cha nne ni Wakristo ndani ya Qur'ani. Qur'ani inasemaje? Qur'ani inasema Wakristo wote wanaenda motoni au wapo Wakristo watakaoingia peponi? Kitabu kama hiki kinaelezea hiyo. Kitabu cha tano kinaelezea msako wa nyayo za Khidri katika zama za mwisho.
Kitabu cha sita kinaelezea Madina inarudi kuwa kitovu katika zama za mwisho. Utukufu wa jiji la Madina una utukufu gani katika zama za mwisho? Litafanya nini ili jiji la Madina katika zama za mwisho? Kitabu cha saba kinaelezea kuhusiana na Qur'ani, magharibi na malhama. Malhama maana yake ndio vita ya nyuklia ambayo ipo karibu kweli kweli kuliko tunavyofikiria. Kitabu cha nane kinazungumzia kuhusiana na dirham, dinari ya dhahabu na dirhamu ya fedha. Hii pesa ni nini? Kinazungumzia hapa. Je, ili karatasi na hii ATM kadi na hizi namba za kidijitali ndio pesa au pesa ni nini katika jicho la Mungu na manabii wake? Kitabu cha tisa kinazungumziana na Qur'ani Dajjali na Jasadi. Qur'ani Dajjali na Jasadi, hichi kinaelezea kwamba Dajjali ametajwa kwenye Qur'ani, lakini ni wachache wenye kujua Dajjali ametajwa kwenye aya gani. Kitabu cha tisa hiki kinaelezea hivyo. Kitabu cha 10, usizini na mzazi wako, kinaelezea kuhusiana na riba, jambo ambalo limeenea leo na limezoeleka kana kwamba ni halali, hali ya kuwa limeharamishwa kwa kauli, kwa lugha kali kabisa kutoka kwa Allah na mtume wake. Kitabu cha 11, elimu ya ghaibu. Elimu ya ghaibu ni ndoto na maono, elimu ambayo inatoka kwenye chanzo kisichoonekana. Aiwa, chanzo kisichoonekana cha ilmu, ndoto na maono. Kitabu cha 12 kinaelezea sanduku la wanawake, sanduku la mwanamke. Mwanamke kawekewa nini, kapewa nini kwenye sanduku lake na nini kanyimwa, ili kile ambacho amenyimwa na Allah asikitafute kwa mtu yoyote asiyekuwa Allah. Kitabu cha 13 kinaelezea mashehe waovu wa zama za mwisho. Kitabu cha 14 kinaelezea mzazi mwema, ndoa na malezi ya zama za mwisho. Kuna watu wengi wanadhani kwamba tayari wameshaoa au wameshaolewa, kana kwamba tayari washakamilisha dini. Kumbe maskini ya Mungu, inawezekana ikawa ndoa yao ndio tiketi ya kwenda katika moto wa Jahannam, kwa sababu ndoa haimhalalishii mtu kuhalalisha kile ambacho Allah ameharamisha. Watu wengi leo wanaendesha ndoa kwa kutumia chumo la haramu na hawataki kuacha hizo kazi za riba na mfano wa kazi nyingine kama za aina kama hiyo, wakidai kwamba wana majukumu, wakidai kwamba wana majukumu. Sasa ndoa badala ya kumfanya mtu imsogeze kwa Mungu awe mcha Mungu zaidi, iwe tiketi ya kwenda peponi, ndoa inabadilika kuwa tiketi ya kwenda motoni. Tone la mwisho inaelezea wafuasi wa kweli wa Nabii Muhammad au wa manabii ambao watakuwa na imani katika zama za mwisho. Imani ni kitu expensive sana kuwa nacho katika zama za mwisho ambazo zimejaa kila aina ya vishawishi ambavyo vinaweza kumfanya mtu aingie katika kufuru ili kuipata hii dunia inayomeremeta na kuvutia kwa nje, dunia ambayo imejaa kufuru. Kwa hiyo ukitaka uipate lazima mkufuru Mungu ili uipate. Sasa kuna watu ambao watabakia na imani, watakuwa wako radhi kuishi maisha ya dhiki katika dunia hii, dunia kama hii, ili kutunza imani zao. Kitabu hiki cha Tone la Mwisho ndio kinaelezea au watu ambao watakaoingia peponi katika zama kama hizi, na Mtume wa Allah akaelezea kwamba katika dunia kama hii ya sasa tuliokuwa nayo zama za mwisho, ni mtu mmoja katika watu 1000 atakayeingia peponi. Huyu ni Alhabibi Kiparamoto. Follow me TikTok, Instagram, Facebook, subscribe me YouTube. Tafadhalini ndugu zangu, tusiwasahau katika swala na dua zetu watu wa Gaza. Tupo katika huzuni. Kamanda miongoni mwa wasemaji wa Hamasi Abu Ubaida Al-Hamasi ameuawa katika siku ya jana. Kwa hiyo tuko na huzuni sana na tunahuzunika pamoja na watu wa Gaza. Tusiwasahau watu wa Gaza katika dua na swala zetu. Afwan, ila likai biidhnillah.